Sisi twamkimbilia ya mfalme wetu, utukutetea Mungu mmoja kwetu.
Amani na upendo, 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 amani na upendo.
Rastafari. Idumu milele. Idumu. Rastafari. Selassie. Idumu milele Rasta. Idumu milele.
Bana, shukrani sana. Kama unavyoona tuko mahali hapa. Ningependa ujitambulishe kwanza jina lako, alafu utuambie sasa kusanyiko hili lina maana gani na nini ambacho kinafanyika mahali hapa na kwa siku ya leo, ili wale ambao wanakuwa wanatazama waweze kufahamu nini kinaendelea. Karibu.
Yeah, ja.
Rastafari.
Yes, kwa majina naitwa Rescue Kibodia. Siku ya leo ni siku muhimu sana kwetu sisi Rastas. Siku ya leo ni siku ambayo Haile Selassie alizaliwa, mfalme wetu, mfalme wa Ethiopia. Na leo ndio siku yake. Na sisi huwa tunaiadhimisha hii kwa nguvu zote. Kutoka asubuhi tunakuwa tunasherehekea, tunakula matunda, tutakunywa maji na kisha tutatawanyika kurudi nyumbani. Ndio.
Na maanake hii ni ibada. Je, ni ibada kama ibada nyingine ambayo tumezoea, aidha ibada za Kiislamu, ibada za Kikristo, ibada za madhehebu mengine?
Yes, of course. Yaani ni ibada kabisa ambayo tunamtukuza Jah, ambayo yeye ndio alifanya Afrika iwe proud.
Ndio.
Yeah.
Na pengine mtu anataka kufahamu huyo Jah ni nani na hilo jina lilitoka wapi?
Jah kwanza ni Mungu.
Ndio.
Na Haile Selassie ndio mwenye umungu.
Ndio.
Na Haile Selassie alikuwa mfalme wa Ethiopia, lakini pia ni mfalme wa Rastas wote.
Ndio.
Yeah. Ana umungu ndani yake. Ni kizazi cha mfalme Suleiman.
Ndio.
Yeah.
Na utaratibu wenu sasa wa ibada, manake nimeona kwamba kabla mtu hajaingia kwenye eneo la ibada anatakiwa avue viatu, na sasa utaratibu gani mwingine ambao unafuatwa ambao mnauzingatia katika kuhakikisha ibada yenu inaenda sawa mpaka mwisho?
Yeah, ni ibada maalum kabisa, huwa inafanyika Sabati, Jumamosi, isipokuwa leo kwa sababu ni siku maalum kwa sababu ya Haile Selassie. Alizaliwa tarehe 23 mwezi wa 7. Kwa hiyo huwa tunaitukuza, tunaisherehekea kama ulivyoona. Kwa hiyo ni siku muhimu sana. Kwa hiyo ukija siku ya Jumamosi tena utapata vitu vingine tofauti. Maalum kabisa kwa ajili ya siku ya Jumamosi.
Ndio. Na kitu kingine manake kama ibada nyingine tunaona hapa kuna matunda tu, yani kuna vitu vya asili asili. Kuna siri gani katika kufanya hivi? Manake hatuoni kama kuna vinywaji, pombe kali au vitu fulani ambavyo jamii nyingine inakuwa inatumia.
Kwanza Rasta wanatunza afya zao.
Ndio.
Rasta siku zote wanatunza afya zao kwa kula vitu natural. Hiyo ni ital food. Ni kitu natural kabisa. Ni matunda, maji, mikate na mikate ya ngano ya isiyokobolewa ile, na baadhi ya vitu vingine ambavyo unaviona hapo. Ndivyo ambavyo Rastas wanatakiwa kutumia mara kwa mara kwa kulinda tu afya yao. Sio kwamba makosa kutumia vitu vingine, lakini kwa ajili ya kulinda afya yako ni afadhali kutumia vitu bora.
Ndio.
Yeah.
Mimi baada ya kufika hapa pengine nilikuwa na wafahamu tofauti Rasta, na pengine jamii inaamini hivyo. Jamii inaamini ukimuona mtu Rasta inamchukulia kama mtu muuni. Lakini hapa ninaona kuna watu wastaarabu sana, au kuna marasta wa mchongo, au je jamii inavyoamini kwamba kuna marasta yani inachukulia urasta kama uuni. Ili nyinyi mnalizungumziaje? Au mtaani kuna marasta wa mchongo ambao hawajui hata chochote kinachoendelea katika utaratibu ambao nyinyi mnafanya?
Rasta kama Rasta ni binadamu, na Rasta anazaliwa kuwa Rasta.
Ndio.
Ni binadamu wa kawaida. Kama alivyo watu wengine sio Rasta, lakini wana mapungufu yao na wapo watu walio bora zaidi. Kwa hiyo na Rastas wapo walio bora zaidi, wanafuata misingi ya Kirasta, maisha sahihi ya Kirasta. Vivyo hivyo na watu wasiokuwa wanafuata misingi wapo. Yeah, kwa hiyo ukimwona Rasta mpaka amefika hapa, ujue kweli anafuata misingi ya Kirasta, maisha halisi ya Kirasta.
Je, kinachomtambulisha huyu ni Rasta mwenye imani kabisa, je, ni nywele na hii nani ya Kijamaika, hii rangi iliyochanganyika changanyika, au ni nini ambacho kinamtambulisha hasa?
Hii rangi ya mchanganyiko kwanza ni bendera yetu ya Rastas.
Okay.
Ukimwona mtu amevaa hivi, maana anahamasisha maisha ya Kirasta bora zaidi. Lakini imani sio nywele, wala imani sio bendera nilovaa. Imani ni kitu kingine tena. Utamuona Rasta kwa maisha yake, na utamuona Rasta kwa filosofia yake anayoamini ya Kirasta. Atakuwa mpole na mkarimu, lakini pia ataeneza amani na upendo kama tulivyokuambia, kama salamu inavyojisemea.
Ndio.
Yaani amani na upendo ndivyo vitakavyotawala kwenye maisha yake yote. Yeah.
Na rasta ni nini hasa? Kwa sababu mimi ninavyoelewa nikiambiwa rasta najua ni nywele ndefu. Sasa je, ndio hiyo hiyo tafsiri yake halisi? Kwa sababu nyinyi ndio wenyewe sasa.
Hapana, rasta sio dread. Dread ni kitu kingine na rasta ni kitu kingine. Kwanza rasta inatoka kwenye, ni kifupi cha Rastafarian. Na ras ni kifupi cha rasta. Kwa hiyo ras ni jina la mtu, rasta ni mkuu, maana ras ni mkuu. Tafari ni jina la ukoo. Kwa hiyo jina la Haile Selassie la kuzaliwa ilikuwa ni Ras Tafari. Na ndio ukuu wake ulianza pale.
Ndio.
Yeah. Kwa hiyo sio nywele, tofautisha hiyo.
Kwa pengine jamii inayoamini kwamba ikiona nywele ndefu ndo inaita rasta, nyinyi huko hicho kitu tofauti.
Ni tofauti.
Ndio.
Ni tofauti. Ile ni imani kabisa iliyojitosheleza.
Na je, kuna ma Rastafarian kama mnavyosema wa jinsia ya kike?
Wapo wengi, ni maqueen hao.
Okay.
Ni maqueen wanaitwa. Sisi ni making nao ni maqueen.
Ndio.
Yeah.
Na katika misingi gani ambayo nyinyi mnaisimamia hasa? Niliwahi kusikia wanasema marasta, watu Rastaman hawatumii nyama. Je, hili jambo lina uhalisia au ni sisi ambao tunajua mtaani?
Ndio maana nimekuambia vyakula na vinywaji sio vitu vya msingi sana kwenye maisha. Lakini amani na upendo ni vitu viko moyoni na maisha ya binadamu. Rastas hawatumii nyama, rastas hawatumii vitu vinavyoharibu miili yao. Sio?
Ndio.
Yeah. Kwa hiyo imani ni kitu kingine, ni kitu ambacho kinamfanya mtu akiishi. Ni falsafa ile.
Ndio.
Yeah.
Tunaona ibada nyingi zina sadaka, ya kwenu ina sadaka?
Ya kwetu sisi haina sadaka, ijapokuwa inaweza kuwa na sadaka. Sio shida.
Ndio.
Yeah.
Na pia tufahamu hapa tunaona kwamba kuna ngoma, kuna nini. Je, tujui labda ni kuna jambo fulani la kiutamaduni ambalo linakuwa linafanyika kupitia ngoma kama hivi?
Sio jambo la kitamaduni. Tunavyoendesha ibada kuna kitu kinaitwa bing.
Ndio.
Bing ni ngoma, muundo wa ngoma ambao ya tamaduni ya Kirasta ambao mnapoimba mnapiga. Si umeona pale tulikuwa tunapiga.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo ile ngoma inapigwa wakati wa ibada zetu na kuimba na kumtukuza Jah. Yeah.
Lakini pia nifahamu kama ibada nyingine au kama madhehebu mengine ya kiimani tunavyofahamu wana ile kuombea watu, si kuwawekea mikono, si mafuta, si vitu gani. Je, nyinyi kwenu hili limekaaje? Kwa sababu na hii ni kama dini, ni kama imani. Je, ina swala la kuombea watu, kuwaponya, kufanyaje, kiwete katembea, alikuwa na macho kaona na nini, vitu kama hivyo vinafanyika?
Watu wanaweza kutibiwa, watu wanaweza kunenewa maneno na wakapona. Lakini ni nguvu ya Jah.
Ndio.
Sio kama makanisa mengine tofauti.
Ndio.
Kwanza Rastas wanaamini katika Afrika, kila kitu kimefanyika Afrika. Wewe kitu unachoamini ni kitu ambacho kimetoka Europe kimekuja hapa au kimetoka Arabian kimekuja Afrika. Sisi tunaamini kila kitu kimefanyika Afrika. Umeelewa? Kila kitu kimefanyika Afrika. Yaani manake hata mtu akiugua, Rasta anaruhusiwa kumwekea mizizi, dawa, majani na atakunywa atapona. Imani ndio inatutuma hivyo kwamba kila kitu kimeanzia Afrika ndio kimekwenda nje. Wenzetu kazi yao kuiga. Wanaiga kutoka wapi? Kizazi cha Afrika. Na Afrika ndio Rastas ndio tumebaki na misingi yetu, tunaisimamia hiyo.
Ndio.
Yeah.
Sasa tukienda mtaani, wewe unaweza ukamtambuaje kwamba huyu ni Rastamani wa mchongo? Haelewi chochote.
Imani ya mtu huwezi kuiona kwa macho. Unajua kipimo cha imani ni matendo yake. Jinsi anavyoweza kuishi na jamii, anaweza kujitoa kwa wenzie, unajua huyu ni Rasta. Na ndio maana nimekukanusha pale kwamba sio dread. Hata wewe unaweza kuwa Rasta ukiwa na nywele hivyo hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo Rasta ni maisha halisi ya Mwafrika.
Ndio.
Unapaswa uishi vile. Sijui unanielewa?
Nakupata.
Yeah. Kwa hiyo sio dread. Wale unaoona madread wanavuta, wanafanyaje, hawafuati taratibu, hawaendi kwenye tempo kama hizi, hawaji, wanakaa tu huko, wanaharibu maisha yao. Hiyo ni kitu tena tofauti. Yeah.
Na pengine kuna umri wa kujiunga kuwa Rasta na kushiriki ibada kama hivi au kuna utaratibu gani hapo?
Hakuna umri wa kujiunga kwanza kwenye maisha unaona sasa haya yananifaa kuishi.
Ndio.
Maisha ya Kirasta ni maisha sahihi kabisa, tena ni maisha ya Kiafrika kabisa.
Ndio.
Ndio maana unaona tunadumisha kula vyakula vya Kiafrika zaidi na kufanya vitu vya Kiafrika zaidi na tamaduni za Kiafrika zaidi. Hakuna muundo wa kuwa sasa ukiwa kijana ndio ujiunge kuwa rasta au sasa ukiwa mzee ndio ujiunge kuwa rasta. Umeelewa? Muda wote hata wewe unakaribishwa kuwa muumini wa maisha ya Kirastafari kwa muundo wako huo ulio nao.
Je, imani ya Rastaman kama hivi, je, inamruhusu mtu kushiriki mambo mengine katika mifumo hii ya nchi kawaida kama elimu, vitu gani vingine?
Sasa swali zuri sana, kwa sababu mifumo ya nchi imewekwa na Western country hasa, ambayo baadaye tena kwa sababu Rasta anapingana tena na watu wa Western country kwa sababu ya tabia zao ambazo Rasta hapendi yale maisha. Kwa hiyo wao tena wanaweka mifumo ambayo inamzuia Rasta asiajirike au asipewe kazi kwenye maofisi kwa sababu ndio sasa tunaanza kupambania ili kusudi Rasta aajirike popote pale. Nadhani hata kwenye media yako utakuja kumwajiri Rasta na hisi kitu kama hiyo, kwa sababu Rasta ni mtu anaishi kwa peace and love.
Yes, I.
Yeah. Kwa hiyo sidhani kama kuna kitu ambacho anapungukiwa Rasta. Amna.
Nimeuliza hivyo kwa sababu tukiangalia mfano kwenye karibia institution nyingi, ili wamwajiri mtu kuna ile ethics ambazo wanazitaka, ile namna ya kuvaa, namna ya kuonekana. Sasa je, mtu ambaye tayari dini imemkolea kama hivi, ana udevu kama mzee wangu au kama wa blaza hapo na nywele nyingi kama hivi, je, anaweza akapata nafasi na uwezo? Unakuta ana uwezo mzuri sana na ana hekima, ni mwaminifu, ana nidhamu ya kutosha. Je, anaweza akapata nafasi?
Ndio nasema sasa hiyo mifumo ndio tunaipigania. Kwa mfano kama kuna kijana wangu pale unamuona, yu kijana Rasta anasoma, yuko chuo, yuko anasoma sheria, na tulifuatilia tukagundua kwamba anafaa kuwa Rasta na at the same time anasoma.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sio kwa sheria za shule zinasema hivyo. Sasa taratibu za kiwizara pia sasa hivi zimeruhusu kuwa mtu anaweza kaajiriwa at the same time akiwa Rasta.
Ndio.
Sasa katika muundo gani ndio sasa tunaweka sawa, kila kitu kitakaa sawa.
Ndio.
Yeah.
Na wewe umekuwa ndani ya hii imani kwa muda gani mpaka sasa?
Sasa ni miaka mingi zaidi ya nahisi 25 26. Yeah.
Na pengine una familia, ungetamani mwanao naye aje kufuata hizi nyayo?
Yeah, of course. Yeah, napenda sana mwanangu awe Rasta toka amezaliwa. Natamani sana. Yeah, natamani hiyo.
Kitu gani ambacho unahisi kinawatofautisha Rastaman na watu wengine wa kawaida kabisa?
Ni amani na upendo. Rastas wako na amani, wana upendo, wako na utulivu wa roho, wanaamini katika Jah, wanashika mila za Kiafrika na wanasimamia mila na wako katika misimamo yao ya kimaisha. Kwa hiyo hiyo tu ndio inafanya wako tofauti na watu wengine. Yeah.
Lakini pia tukiangalia nyinyi ni watu ambao mmetafuta eneo ambalo liko idle, yani ni sehemu fulani ambayo ina utulivu, yani kuna siri gani katika hili au ni utaratibu ambao upo?
Yeah, Rastas wanapenda sehemu kubwa na sehemu ya wazi na sehemu ambao wanaweza kuifanya conservation wenyewe wakaitunza ikaweka mazingira. Rastas ni watu wa mazingira pia. Kwa maana ninaposema Rastas wanaishi kiasili, yani maana wanatunza mazingira pia pamoja na kula vitu vya asili. Kwa hiyo lazima upate eneo kubwa ambalo linaweza kufanya ukalitunza. Ile eneo limenunuliwa na Rastas, jumuiya ya Rasta ya Iringa. Kwa hiyo maana yake ni lazima walitunze. Na wamelitafuta hapa sio kwa kukosea. Yaani wamepatia kabisa kwamba hili ni eneo ambalo tunaweza kufanya ibada na tukakutana wote Rasta na watu wengine kwa shawishi wakaja wakawa hapa tukawa nao wengi. Yeah.
Na Rastaman au Rastafarians wao wanaamini nini katika familia? Yani ile familia ile.
Hakuna mtu anaishi kwa upendo na familia kama Rasta.
Ndio.
Jua hiyo. Rasta kwanza, wewe mke wako unamuita mke, lakini sisi tunamuita queen. Umeelewa? Ambao kwa Kiswahili ni malkia. Sisi ni making, wafalme.
Ndio.
Umeelewa? Kwa hiyo tunaishi kwa upendo na amani. Familia hazina mzozo. Ndio.
Sasa nizungumze na mzee wangu hapa. Wewe jina lako ni nani na umekuwa ndani ya hii imani kwa muda gani mpaka sasa?
Nashukuru kwanza kwa majina naitwa Rasta Asedi. Nimekuwa imani ya Rasta toka 2002. Ndiyo, sasa hivi na miaka 22.
Na
Toka Rasta yangu nianze kuikuwa nayo.
kuwa nayo.
Ndiyo.
Na wewe sasa unahisi kuwa ndani ya imani imekusaidia vipi mpaka leo hapo ulipofika?
Haya, imenisaidia kiasi kikubwa sana, upendo, amani, mshikamano. Ndiyo.
Na vitu gani ambavyo unajivunia sasa kuwa na jamii kama hii?
Najivunia Najivunia kuwa zaidi zaidi ni umoja, kuwa na umoja, tumekuwa na umoja kama hivi tumeshikamana. Kwanza nashukuru Medium kwa kufika kwetu ili kushirikiana juu ya sikukuu ya kumtawaza Haile Selassie.
Kitu gani ambacho wewe ungetamani pengine jamii ikielewe kuhusu Rastaman?
Jamii nilipenda ielewe kuwa Rasta hana matendo ya chuki, hana matendo ya visasi, bali isiyo muuni, ana upendo.
Sio
Yeye anachotangaza sana amani na upendo. Ndiyo.
Na mzee wangu, wewe unaamini kama kuna vijana huko ni marasta wa mchongo, yani hawaelewi chochote yani?
Mimi siamini Rasta mchongo, bali naamini wale, ujue tabia ziko katika mwili wa mtu.
Ndio.
Sio nywele. Nywele tunaionea tu.
Ndio.
Ukisema Rasta na tabia Rasta, ana vishungi, ana tabia mbaya.
Ndio.
Ile ni tabia ya mtu ambayo iko katika mwili wa mtu. Ndiyo, Rasta ile inaonewa tu.
Ndio. Inaonekana basi marasta wana akili nyingi. Je, kutakuwa na siri yoyote kwenye ile msemo unaosema akili ni nywele, ndio maana nyinyi mna nywele mnakaa nazo yani ili ziweze kuwa nyingi, kwa zikiwa ndefu na hekima na maarifa ndio yanakuwa mengi sana. Je, kuna siri ndani yake kuwa na nywele nyingi na akili nyingi?
Rasta kwanza anajivunia ni mtu mwenye nguvu. Mfalme. Ukishaitwa mfalme ina maana ni mtu mwenye nguvu. Umenielewa? Ndiyo Rasta.
Lakini nirudi kwako, pengine labda unisaidie kunielekeza, kwa sababu tunapomuona Rastamani tukaona nywele nyingi na tukakumbuka ule msemo unaosema kwamba akili ni nywele. Maanake mtu akiwa na nywele nyingi maanake ana akili nyingi, hekima na maarifa. Je, kuna uhusiano kati ya hilo na nyinyi mnachokifanya?
Sio kwa asilimia zote, lakini baina ya kibiolojia mtu akiwa na ndevu nyingi na nywele nyingi, kuna ukitafiti unagundua ukatili unapungua. Yaani mtu akiwa na nywele nyingi sana, kama alikuwa mkatili, unapungua kidogo ile ukatili. Uwezo wake wa kufikiri pia, hawezi kujibu bila kufikiri.
Ndio.
Kwa hiyo ndio maana naona kama watu wanahisi kwamba labda mtu akiwa na nywele nyingi anakuwa na akili sana, tofauti na mtu akiwa na kipara. Mtu akiwa na kipara ukatili unaongezeka kidogo. Na mtu akiwa na nywele anakuwa na vurugu nyingi sana.
Na kuwa na vurugu nyingi. Sasa katika kumalizia, ni shughuli gani za kiuchumi ambazo Rasta hawezi kufanya?
Ya Rasta kuna baadhi ya shughuli hawezi kufanya kabisa. Kwanza Rasta amebase kwenye mambo ya cultural sana, mambo ya asili sana. Yaani maanake Rasta wengi wanaendesha kilimo, lakini kwa teknolojia sasa ulimwengu ulivyo, maanake watu wanafanya kazi tofauti tofauti, lakini kazi zilizo halali. Anaweza kufanya kazi yoyote lakini iliyo halali. Yeah. Kwa hiyo sio kwamba ana limitation ya kazi, lakini kama kazi ya halali ambayo anaifanya bila kumkosea mtu, anaifanya.
Labda nije hapa, kuna siri gani kati ya rangi nyeusi, nyekundu, njano na kijani?
Hakuna siri, hiyo ni bendera ya Rastas ambayo ni bendera ya Rastafarian ambayo ni bendera yetu sisi, sawa na bendera nyingine ya Vatican, Tanzania na nini. Sasa sisi Rastas tuna bendera yetu ambayo ndio hiyo unaona ina rangi hizo. Kwa hiyo hakuna siri yoyote zaidi ya amani na upendo. Kuna rangi nyekundu hapa ambayo ni ya upendo na ya amani, na greenish unaiona ile.
Na pengine tujue kwamba kuna sare au vazi maalum kwamba sasa hii ndio sare yetu sisi Marastaman.
Sare ya Rastaman ni cultural, ni kuvaa kikacha zaidi. Hiyo ndio sare. Kwa hiyo vitu vingine ni kuboresha tu mwili wa kiasili zaidi. Yaani kunakuwa kuna shanga, kunakuwa kuna makembe kama haya ambayo yametengenezwa kwa mti wa mpingo. Kunakuwa kuna, yani sometimes Rasta unaweza kumkuta amevaa hata kama kuna uwezekano viatu vya mti vinatengenezwa, Rasta anatakiwa avae. Kwa hiyo kuna wengine unaweza kukutana nao hapa wamevaa na wako vile ndio anaishi kabisa kirasta. Ni asili kabisa. Yeah.
Je, kuna mahusiano yoyote kati ya urastamani na utaalamu wa na kuelewa maana ya tattoo? Maana rastamani wengi lazima utakuta ana tattoo au wanafanya kazi hasa ya kuchora tattoo. Je, kuna mahusiano ya hivyo vitu?
Hapana, hakuna mahusiano. Hakuna. Na Rasta hizi sio kuchora tattoo wala kuwa na tattoo. Hapana. Ila Rastas kwa sababu wanakuwa ni watoto hasa wa mtaani ambao wamekuwa isolated, wametengwa na nini, basi unakuta wanakutana kwanza na vitu nyuma ya pazia, wanakutana na vitu vya aina fulani. Afu baadaye ndio anaona mimi group langu ni Group ya kirasta ndio anakuwa sasa mtu rasta. Anatulia, anaanza kuishi sasa kirasta, analea familia yake kirasta, anaishi kirasta, anakula kirasta, anakunywa kirasta.
Je, kuna mtu aliwahi kuniambia akasema ukiona tattoo yoyote ni nembo na ina maana yake. Je, ni kweli?
Sasa maana ya tattoo, kwa watu wanaojua maana ya tattoo wana maana yao, lakini rastas ni tofauti. Yeah.
Pengine wewe kwa upande wako kitu gani ambacho ungependa jamii ikielewe au pengine hata serikali nayo ikielewe, kwa sababu pengine kwa idadi yenu ni wachache, pengine inaweza ikawa ngumu baadhi ya mambo kufahamika.
Kwa serikali iweke sera ya rastas waajiriwe, yani moja kwa moja, yani rastas awe wa aina gani, awe na ndevu, awe na kichwa na nywele nene, ana nini, ana rastas.
Ndio. Ana nywele nyingi.
Na mashuleni pia wabadilishe mfumo, watoto kuanzia nursery wasome wakiwa rastas. Umeelewa?
Yes, I.
Sijui umeelewa? Yani hapo ndio serikali ingebadilisha.
Ndio.
Hapo ningependa kwa haraka sana. Yani ningependa haraka sana serikali ifanye hivyo. Nchi nyingine ukienda South Africa, mimi nimefika pale, watoto wanasoma wakiwa rasta, wanaajiriwa wakiwa marasta.
Ndio. Ndio.
Kuna kampuni moja tumeenda kufanya nao pale, yule mkuu bosi mwenyewe ni rasta na ana imani ya kirasta.
Yeah. Ndio.
Tunaingia naye kwenye temple wote pamoja. Sasa hapa Tanzania kuna nini? Kwa hiyo hii elimu ya rasta kweli imechelewa Tanzania kuingia, lakini hatujachelewa sana. Kuna vizazi vinakuja sasa vipya ambavyo ni rastas wako moto kweli, wanataka kuchukua haya maisha ya kirasta na wana akili zaidi hata sisi ambao unaona tunademba demba.
Na wana akili nyingi. Ndio.
Hao watakuja kuinyanyua Afrika. Afrika nzima itanyanyuliwa na hao rastas.
Pengine wakati tunakuwa tulikuwa tunaona wale watu wanajiita wanaume halisi walikuwa wanapenda kukaa kirasta na nini. Pengine kama sasa hivi kuna wimbi la masuala ya ushoga, ulawiti yanakuwa yanaendelea. Ila jamii bado inaamini kwamba mwanaume halisi rasta, yani ukimuona rasta unamuona mwanaume huyu hapa. Je, nyinyi kuna namna ambayo mnapinga hivyo vitu? Yani mna utaratibu gani katika kupinga hayo mambo ambayo yanakuwa yanaendelea ili kuhakikisha jamii inabaki katika mstari, kwa sababu haya tunaona yanatoka nje, manake ni vitu ambavyo vinakuwa ni tabia ambazo zinaigwa kutoka kwa wenzetu. Tunasema ni utamaduni wa watu wa nje, ndio unataka kuingizwa Afrika, watu wawe mashoga, wanaume wanakuwa wafanya vitu vya kike na nini. Ili nyinyi kwenu mnalichukuliaje kama watu ambao mnakaa katika wanaume ule halisia kabisa?
Kwa herufi kubwa kabisa, rastas wanapinga swala la ushoga na rastas wanapinga maisha ya kutoka nje. Rastas wanasimamia maisha halisi ya Mwafrika. Kwa hiyo tendo la kusimamia tu maisha halisi ya Mwafrika, maana unayakataa maisha ya watu wa nje.
Ndio.
Kwa hiyo unapokataa maisha ya nje, tabia zao zote zile unazikataa. Ndio maana yake. Kwa hiyo ukiona mtu shoga hawezi kuwa rasta. Rasta ni mtu strong, anakula vitu vya asili, afu uje umwambie awe shoga tena, unaona inawezekana? Hii kitu haiwezekani. Rasta haiwezekani kwa sababu rasta ana nguvu. Ana nguvu kupitia vyakula anavyotumia. Vyakula vya asili, vyakula vyenye nguvu. Anakunywa maji sana, anakula matunda sana, anafanya kazi sana kwa nguvu. Tena kazi sio za kitoto, kazi hizi, kazi za nguvu, kazi za nguvu. Kwa hiyo tabia za kishoga, kupinga, unajua kitu unapinga kwa vitendo, lakini kwa kusema. Bahati nzuri tuseme kwa mfano, unaweza kumta kaka hapa ana kitu fulani hakipendi kabisa, lakini hana uwezo wa kusema kwa sababu hana experience ya kuongea na watu, lakini anapinga kwa vitendo.
Ndio.
Yani anafanya kabisa kwa vitendo, hataki swala la ushoga, anasimamia mila za Kiafrika. Ndio maana
Okay. Kuna hii niliwahi kuambiwa na mara nyingi wao wanasema Rasta never die, never die. Sasa hii ina maana gani? Ni kwamba hamfi kabisa? Maana naona kama mzee wangu hapo na miaka mingapi sasa hivi?
Sasa hivi nimefikisha mingi mingi.
Anasema kwamba Rasta never die. Sasa hii imekaaje na kwa nini mnaamini hivyo?
Rasta never die. Hata wewe unaweza kusema never die kwa sababu ya nini? Umeweka muundo mzuri wa maisha yako. Ukiweka muundo mzuri wa maisha yako, chakula kizuri, chakula cha afya, chakula kisichoharibu mwili wako, lazima iwe never die, utaishi miaka mingi. Umeelewa?
Ndio.
Ndio maana Rastas wanajiita never die. Lakini pia kiimani tunaamini Rastas hawafi, wanahama tu mazingira, wanakwenda kupumzika sehemu nzuri ya jaa. Umeelewa? Yeah. Yeah.
Na mtu mmoja akawa ananiambia, kuna binti mmoja akawa anasema kwamba ukitaka kuwa kwenye ndoa ambayo haina changamoto, olewa na Rastamani. Je, hili jambo lina ukweli?
Na kweli 100%. Rastas hana gubu, Rastas hana maneno maneno. Rastas ana mtu wa kazi, analea familia yake. Anarudi nyumbani na ndizi moja, anampelekea mke wake atakula. Kama watashinda njaa watashinda wote. Kama watafanikiwa chakula chochote wataishi. Kwa hiyo ukitaka, wanawake wengi wanapenda sana Rastas kwa sababu ya hiyo muundo wa maisha wa kirasta.
Wana utulivu. Lakini pia Rastas hawapendi watu wenye wanawake wa kisasa ambao wanaleta kwele sana, watamchanganya. Umeelewa? Kwa sababu Rasta ana utulivu, ana amani na upendo, afu anaingiza kitu shetani ndani, itamsumbua. Kwa hiyo atataka amuone mwanamke ana msimamo ya kirasta kidogo, anamuelewa, basi watakwenda wote pamoja.
Rastafari.
Selassie
Amani na upendo.
vidumu milele.
Amani na upendo.
Idumu ilele.
Aise, nashukuru sana aise.
Asante sana.
Alafu mnapenda kufanya hivi?
Hii ni sign ya upendo ya Rastas. Wakati wa ibada lazima tufanye hivi.
Ah, okay.
Yeah.
Sawa sawa.
Yeah.
Haya bwana, nashukuru sana.